Hi guys, welcome to Silverex Media Studios. Kama kawaida mimi ni Komanda Mpokezi na leo tunaangalia our politicians. Kwanza leo tunadili na mbunge wa Kimilili anaitwa Didmus Barasa. Didmus Barasa hivi karibuni amejipata kwa vyombo vya habari kwa sababu ya tabia ambazo pengine haziweza kufurahisha ama kwa mambo ambayo si mazuri. Kama tukikumbuka pale uchaguzi pale Kibra, waliweza kufika pale na akapigwa na Simba Arati. Na pia tunakumbuka pale aliweza kwenda pale, alienda akaongea vibaya kuhusu gavana wa Bungoma na bodyguard wake pale akaenda akamwataka akampiga kama anatoa hotuba. Lakini kwa wanasiasa tuseme si Didmus peke yake, wanasiasa ni wengi ambao wamekuwa wakijinvolve kwa mambo kama hayo, bila kumsahau Boni Khalwale. Boni Khalwale pia amekuwa akigonga vichwa vya habari kwa maneno ambayo wakati mwingine utarajii kutoka kwa watu wazima na haswa watu ambao wanajiita wasomi. Tumemwona pia pale Bwana Khalwale akijaribu kumwagia afisa wa polisi maji baada ya kuzuiliwa kupita mahali alikuwa anataka kwenda kupita.
Nyumba inaungua. Mama, nyumba inaungua. Nyumba inaungua. Nyumba inaungua.
Wacha hiyo bana.
Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunaona kutoka kwa our politicians. Lakini la muhimu leo kuhusu Didmus, jana kulikuwa na uzinduzi kwa eneo bunge lake ambapo kulitokea shida sababu ule mwanakandarasi ambaye pia ni mwanamuziki Stevekay ambaye alikuwa amepewa ile kandarasi, ilisemekana kwamba hakuwa amelipwa na alikuwa anadai shilingi milioni 3.4 ambazo hakuweza kupata. Na bwana Didmus, mbunge Didmus aliweza kufika pale, akaenda akaingia akapata kwamba kumefungwa.
Kifunguo iko wapi? Nani ameweka kifunguo na kuna? Wapi nani kuna kifunguo?
Alipopata darasa lilifungwa, alianza kwenda kwake Stevekay ambaye ndiye alikuwa amefunga. Akijaribu kumweleza ndo Didmus akamsaba kofi kidogo, lakini yule Steve na mwanakandarasi mwingine, sababu walikuwa wawili, walisema iwezi funguliwa hadi walipo. Kwa hivyo ile hafla haikuweza kuendelea vile alikuwa anatarajia.
Madarasa haiwezi kuanza kufanya kazi kabla mimi nilipe.
Didmus alipoulizwa alikana kwamba amempiga K. Alisema kwamba kitu ilitokea pale ni mambo ya kawaida, ambapo ilikuwa ni kukosa kuelewana. Yeye aliweza kusema aliona Steve ametoka kule kujisaidia akasahau kufunga zip. Alipoenda pale kumwambia ifunge, yule Steve akaona ni kama alikuwa anaenda kupigwa, akaanza kutoroka.
Alafu kwa vile ni rafiki yangu, nikaona sijui alienda kujisaidia na alikuwa hajafunga zipu. Mimi naona gari yake ndogo iko ndani hajafunga, nikasema wacha nikimbie nimwambie please, garage yako iko empty, iko wazi, funga zip, funga duka. Sasa wakati nifika pale kumwambia namna hivi, akatoroka mbio, akafikiria nilikuwa nakwenda kumpiga. Mtu mwenye anakuambia ufunge duka ni rafiki yako, si ndio?
Lakini kweli ni kwamba kwenye tunavyoona hapa Hiyo sio kwamba alikuwa anaogopa, ni kwamba alisabwa kofi. Didmus pia sema yule mwanamuziki ama yule mwanakandarasi ambaye mwenyewe ndiye aliweza kumpea ile kandarasi kwamba ni mtu wa bangi, lakini wajiulize itakuwaje ni mtu wa bangi ndiye mwenyewe ndiye alimpea kazi? Wanasema they have been friends, wamekuwa marafiki kwa muda. Una shida sasa, mbona aanze kusema ni mtu wa bangi wakati yeye anaitisha haki yake ambayo kwa kweli anafaa apate?
Wewe unakuja kufunga shule na unanuka bangi, watoto hao wananuka hiyo vitu vingine hiyo pana hiyo vitu si mzuri hiyo.
Sisemi kitu, nyinyi popote mlipo wapenzi wa Silverex Media, nyinyi ndio mtaamua kama ilikuwa ni jambo nzuri ama ni jambo la busara. Didmus pia aliendelea kusema kwamba shule ina watu watatu ambao peke yao wanaweza ifunga pale, na pia akasema ukiingia hapo shuleni kama umepata kumefungwa, hauwezi ingia bila ruhusa ya watchman.
Tukifika pale kwa shule hapa kwa gate hapo, sisi wote tuko chini ya watchman ya shule. Akisema ingia, tunaingia. Akisema usiingie hapa, unapindua gari yako vizuri, unakwenda nyumbani.
Lakini inakaa ni kinaya, sababu kama mtu huyu hawezi heshimu mwanakandarasi ambaye alipia kandarasi kwa kumlipa pesa zake, unaona kweli ataweza kumheshimu watchman? Inakuwa ni ngumu sana kufuatilia maneno kama hayo. Na ndio maana mpenzi msikilizaji wa Silverex Media, hilo tukio liliweza kufanyika pale jana, ni haki ama wanasiasa wana shida gani? Tukiona tunaelekea kwenye wakati wa uchaguzi tena. Mpenzi msikilizaji, popote ulipo, comment, share na usisahau pia kusubscribe hapa. Na mimi kama komanda mpokezi nitaendelea kuwaletea habari zinavyochipuka kutoka hapa Silverex Media.